Naomba niombeni samahani kwanza, uniruhusu nizungumze nikiwa nimekaa. Hamna wasiwasi eh? Asante sana mama. Kwa hivyo nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai na akatupa uzima, na leo tukaweza kufika hapa kwa wingi sana. Naona ukumbi umesheheni, ukumbi umejaa, umeshika, unakaribia kutapika. Tena huu si ukumbi mdogo, ni ukumbi mkubwa sana sana sana. Kwa hivyo inaonekana wazi kwamba mahudhuriano yenu, mahudhurio ni mazuri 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 sana. Nawashukuruni sana kwa niaba ya chama, viongozi wa chama chetu wa mkoa wa Micheweni, mmedhihirisha kwamba mko tayari muda wowote ule kujitokeza kwa shughuli za chama. Asanteni sana. Nataka niwashukuru vijana ambao wamenitumikia na kunivisha koja hili. Uzuri wa Micheweni, wakikupenda koja lazima iwe na kikuba. Wakapewa, aliyepewa kapewa. Wanajisumbua bure hao, wanajisumbua bure hao. Hata wafanye chuki vipi, wanajisumbua, au sio? Aliyepewa. Kwa hivyo vijana wa Micheweni, nawashukuru kwa koja hili zuri kabisa, lakini pia nawashukuru vijana waliotoa burudani kwa kuanzia vijana wa dufu. Naambiwa dufu hili linatoka katika jimbo la Wingwi, lakini pia tulikuwa na burudani ya mnanda kutoka Shumba mjini. Asanteni vijana. Niwashukuru au nimshukuru kijana wetu Biabu binti Haji bin Saidi kwa utenzi ambao kaughani hapa. Ni kijana mwenye sauti nzuri, Inayopendeza, unapenda umsikilize tu basi, na ujumbe uliokuwemo katika utenzi na washajua hawa washatambua kwamba sisi muda wake umekwisha. Wanakuja kwenye chama kipya, chama chenye matumaini kwa Watanzania, chama ambacho kitaivusha Zanzibar na Tanzania kwa jumla, tufike tulikokusudia inshallah. Kwa hivyo wote hao wote sawa, na mmeona hapa wamekabidhi kwa pamoja, ni vigogo vikubwa vya CCM, vigogo mwangwengwe. Wao wasema hapa hawezi kuja, lakini ushahidi kwamba tumetoka huu hapa, kazi zetu hizo hapa, vijana wao wamewapokelea. Kwa hivyo wote washukuruni, wapigieni makofi huko majumbani waliko, wasikie wote. Shukrani maalum viongozi na wanachama wa mkoa wa Micheweni kwa kunichangia pesa taslimu, sio hundi, pesa taslimu. Na mimi baada ya kulipa mwenyekiti nikaangalia, sikuwa na makaratasi, nikahesabu moja baada ya moja, kumbe ni 500,000 kamila. Fomu ya kugombea urais katika chama chetu ni shilingi milioni 1. Milioni wanachama wa Micheweni tayari nusu mshatoa hii, sawa sawa, nusu sasa mwenyewe natafuta nusu nyingine inayobaki, sawa sawa, na inshallah nitaipata, Mwenyezi Mungu atanijalia niipate inshallah. Niunganishe hapo hapo kwamba mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama chetu ndugu Abubakar Hamis Bakar, tumeshauriana hapa, nikubali sikubali. Je, hii si rushwa? Nasema hii si rushwa. Ingekuwa mimi nimechukua pesa hizi na wapa nyinyi wapiga kura wangu, ingekuwa ni nini? Ni rushwa. Lakini nyinyi kwa mapenzi yenu mmenipa mimi kuniwezesha kuchukua nini? Fomu. Hii si rushwa, hii ni msaada kwa mgombea, kwamba mnaunga mkono juhudi zake, nia yake ya kuchukua fomu. Kwa hivyo wasitaka sema mbona kachukua rushwa hii? Hii si rushwa, hii si rushwa, hii ni msaada wa mapenzi, msaada wa huba.